السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فقدرنا فنعم القادرون. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya mwaka mpya. Kama sijakosea, tuko Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Muharram. Mwezi huu ni katika miezi ile mitukufu minne, ikiwa imeshikana hii mitatu, Dhulqaada, Dhulhajj na Muharram, na tuko katika siku ya Ashura, siku ambazo kwamba zatukuzwa kwa kufungwa siku hizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowapata Mayahudi wakizifunga siku hizi, akawauliza kinachowapelekea kuzifunga hizi siku. Wakasema ya kwamba twafunga hizi siku kwa kukumbuka tukio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuokoa Saidina Musa na fitna na hatari za Firaun. Kisha pia twazifunga siku hizi kwa kukumbuka namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyomwangamiza adui Firaun. Mtume alayhi salatu wassalam akawajibu akisema, nahnu aula bi Musa minhum, sisi ni bora zaidi kwa Saidina Musa kuliko wao. Mwaka uliofuatia akaahidi kuzifunga, na ikawa ni katika sunna na malezi ya Kiislamu ya kwamba siku ya Tasua na Ashura ni siku ambazo kwamba zafungwa. Akisema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mwenye kufunga siku hizi atarajiwa kusameheka madhambi ya mwaka mzima. Kwa ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu na pia tuko ndani ya siku tukufu, kisha ni siku ya Ijumaa. Yaani yote matukufu yamekusanyika katika masiku kama haya. Ndugu zangu, nimetangulia kusoma aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema faqadarna fa ni'mal qadirun, tukakadiria sisi, na neema ya kukadiria ni sisi.
Haya anayoyazungumza Mola Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa azungumza namna ya kuumba, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomtoa mwanadamu kutoka katika maji yalokuwa katika uti wa mgongo wa mwanamume, kutoka hapo mpaka yaingie katika uzao wa mwanamke, kisha katika hali ile yabadiliki yawe ni kipande cha nyama, kisha yatoe katika hali ya kipande cha nyama, ya kipande cha damu kiwe kipande cha nyama, kisha kitoke katika hali hiyo kivikwe mifupa na kikamilike kuwa kiumbe. Baada ya kuzungumza hayo yote, Mwenyezi Mungu akasema faqadarna fa ni'mal qadirun, tukakadiria mambo tukayapanga. Fa ni'mal qadirun, wale wazuri. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ajisifu kwamba kama kuna wenye kupanga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya wote wenye kujua kupanga. Huu ni uweza wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwenye uweza zaidi ya hunu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu ma fil arham, ajua yaliokuwa katika uzao. Wachunguzaji na wanakupiga scan watamjua mtoto baada ya kuwa ashapachikwa katika uzao. Ndio baada ya muda wakishamwangalia watakwambia huyu ni mtoto wa kiume au wa kike, lakini watamtambua baada ya kuwa yupo. Hakuna mashini ya aina yoyote au ujuzi ulofikia mahali wa kumjulisha mtu binti mdogo ambaye kwamba hajabaleghe, kisha akapimwa akaambiwa wewe utakuja kuzaa watoto wanane au utakuja kuzaa watoto sita. Hakuna kipimo hicho. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kujua yaliyomo katika uzao wowote hata kabla ya uzao wenyewe haujapatikanwa. Ya'lamu ma fil arham. Huu ni uweza wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba hakuna juu yake uweza zaidi ya huo, bali uko juu ya kila uweza ambao kwamba mwanadamu aweza kuufikiria katika maisha yake. Nataka nizungumze kwa muda huu ambao kwamba tuko nao, ndugu zangu, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu Mwenyezi Mungu ni muweza. Kila kitu Mwenyezi Mungu ni muweza. Aya hii ni au uzungumzi sampuli hii ni ndugu zangu umeregelewa sana katika Qur'ani. Wallahu ala kulli shay'in qadir, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hichi ni kipande cha aya ambacho kwamba kwenye Qur'ani hutopita safha kadhaa ila utakipata. Kila baada ya makaratasi kadhaa kwenye Qur'ani ukifungua utakutana na kipande ya kuzungumza uweza wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha ya kwamba Muislamu afaa ikae katika moyo wake na itulizane katika moyo wake ya kwamba lolote alitakalo, lolote ambalo kwamba mwanadamu yalihitaji katika maisha yake. Qila, kumesemwa ya kwamba man arafa alqadira almuqtadir, yoyote mwenye kumjua muweza, mwenye kuweza, jalla jalaluhu, alotukuka, la yatawakkalu illa alayhi, hatotegemea mwingine yoyote ila atamtegemea muweza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala ya'tasim bi ahadin, wala hatojikinga wala hatoshikana na kingine chochote ila kwake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala yufawidhu amrahu illa ilayhi, wala hatoyategemeza mambo yake ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo utaona ukizisoma sira za mitumi alayhimu salatu wassalam, Sayyiduna Yaqub alayhi salam, Sayyiduna Yusuf na wengineo ambao kwamba wametajwa kwenye Qur'ani, utaona kila wakiingia katika matatizo Lao kubwa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watambua ya kwamba muweza ni yeye wa kila jambo, hakuna mwingine awezaye kama awezavyo yeye Mwenyezi Mungu. Ufawidhu amri ila Allah, nategemeza mambo yangu kwa Mwenyezi Mungu, sababu ajua Mwenyezi Mungu ndiye muweza. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, mimi nimemtegemea Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu. Haya ni maneno mitume wayazungumza kuonesha ya kwamba walikuwa wametambua kwamba muweza wa kila jambo ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Fabiqudratihi, basi ndugu zangu, kwa uweza wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, aujada almawjudat, amevipatisha vyenye kupatikaniwa. Mwenyezi Mungu kwa uweza alokuwa nao ndiyo kila ambacho kwamba kilikuwa hakiko kikawepo. Mimi na wewe sote na wengineo walikuwa hatuko sisi ulimwenguni. Kila mmoja hapa ana tarehe yake ya kuzawa. Umezaliwa mwaka gani? Hapa nimezaliwa 1980 kadhaa. Mimi nimezaliwa 1990 kadhaa namna hiyo. Mimi nimezaliwa 1970 kadhaa namna hiyo. Ina maana ikiwa wewe umezaliwa mwaka wa 1990 au mwaka wa 1970 na kadhaa, kabla ya hapo hukuweko. Mimi nimezawa mwaka wa 1992. Ina maana mwaka wa 1991 sikuweko, mwaka wa 1990 sikuweko, na kwenda nyuma pia huko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitoa katika hali ya kuwa siko, akanileta katika hali ya kuwa napatikana. Fabiqudratihi awjada almawjudat, kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amevipatikanisha hivi vilivyopatikanwa. Wa biqudratihi dabbaraha, na kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akavipanga, akavipangilia mambo. Yudabbiru al-amr, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupanga mambo. Kula yaumin huwa fi sha'an, Mwenyezi Mungu kila siku katika hali ya kupanga mambo. Manake yuhyi wa yumit, katika siku kuna watu watakufa na katika siku hiyo hiyo kuna watu wazaliwa. Kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya siku moja kuna watu mamia wanakufa. Na ukienda hospitali wewe kaa, kila baada ya masaa ya kuhesabu utaona maiti ima zapelekwa mochari au nyingine zatolewa kwenda kuzikwa. Huu ni uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mbali na hivyo, ukienda maternity, hawa hukuenda kuzikwa, wale kule wazaliwa. Wa biqudratihi sawaha wa ahkamaha, kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameviweka viumbe sawasawa na akavihikimisha. Vile wewe ulivyo ndivyo umetengenezwa sawasawa. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri zaidi. Hakuna kiumbe kilichoumbwa vizuri zaidi kama mwanadamu, namna Qur'an inavyotueleza. Mwenyezi Mungu ameumba malaika kutokana na nuru, ni mng'aro mtupu, nuru hiyo, lakini hakuyazungumzia namna alivyoyazungumzia maumbaji ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ameumba majini ambao kwamba wana uwezo mkubwa sana. Mwenyezi Mungu ameumba wanyama ambao kwamba nao pia wana uwezo. Mwenyezi Mungu ameumba miti, ameumba kila viumbe, lakini mwanadamu akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mwanadamu tumuumba katika umbile zuri zaidi kuliko viumbe vyote, na akapewa na akili na akapewa na maono. Wa biqudratihi yuhyi al-mauta, kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio huhuisha wafu. Kilichokufa Mwenyezi Mungu akakipa uhai, ima kwa kukifufua baada ya kuwa kimekufa au kukileta baada ya kuwa hakiko. Wayab'athu al-ibada liljazai, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake atawafufua waja kwa ajili ya malipo. Wayujazi almuhsina biihsanihi, atamlipa mwema kwa wema wake alioutenda. Walmusia biisaatihi, na muovu naye pia atamlipa kwa maovu aliyoyatenda. Huu ni uweza wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akazungumza kwenye Qur'ani kuhusu kuumba katika uweza wake akasema, ma khalqukum, hakukuwa huku kuumbwa kwenu, wala ba'thukum, wala kufufuliwa kwenu, illa kanafsin wahida, isipokuwa ni kana kwamba kutengeza kitu kimoja, kama nafsi moja kuiumba. Kuhuishwa, kufishwa na ni kazi ndogo sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aya yakipendelea ya kwamba illa ka khalqi nafsin wahida, ni kama kuumba tu nafsi moja. Fasubhanahu, utakasifu ni wake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, la yashuqu alayhi shay, hakuna kitu kinakuwa uzito kwake. Alqalilu walkathiru indahu sawa, kingi na kichache kwake yeye kiko sawa sawa. Kile kingi ukitekeleza, kichache ukitekeleza, kwake kiko sawa sawa. Hakuna hichi labda ni kizito, hakuna hiki labda ni kipesi. Walamma suila sayyiduna Ali karramallahu wajha, kaifa yuhasibu Allahu an-nasa, vipi atawahesabu Mwenyezi Mungu watu jami'an fi waqtin wahid, watu wote katika wakati mmoja. Sisi leo tumehesabiwa Kenya, tuambiwa tuko zaidi ya milioni 40, na nchi nyingine tasikia ziko zaidi ya milioni kadhaa, na kuna baadhi ya mataifa wako zaidi ya 1 point something billion ile population yao. Ije kwa ulimwengu mzima tuliyopo sasa, ulimwengu mzima labda ni mabilioni ya watu ambao kwamba tupo sasa. Hiyo ni hesabu ya watu waliopo. Kuna watu waliokufa ni wengi zaidi hata kuliko sisi ambao kwamba tuko hai. Tangu ulimwengu kupatikaniwa na watu kuanza kutengeza kizazi na Adam mpaka leo, waliokufa ambao kwamba wametangulia mbele za haki ni wengi zaidi kuliko hata sisi ambao kwamba tuko katika uhai tuendelea kuishi. Huyu bwana auliza, vipi Mwenyezi Mungu atawahesabu watu wote hao? Manake tangu kuumbwa ulimwengu Saidina Adam, kuanzia hapo mpaka yule wa mwisho ambaye kwamba atakuwa atasimamiwa na kiyama, hao watu wote watahesabiwa namna gani kwa wakati mmoja? Saidina Ali qala, akamwambia yule bwana, kama yarzuquhum jami'an fi waqtin wahid, kama vile Mwenyezi Mungu anavyowaruzuku wanadamu wakati mmoja wote. Hapa tumekuja labda asubuhi, kila mmoja amepata staftahi yake. Kuna aliyekula kiporo cha jana, kuna aliyekula yani chakula kilichobaki bario jana imebakia leo akala. Kuna ambaye kwamba asubuhi ameandaliwa vizuri, labda chakula kinachoendana na yeye na alichokitaka. Kila mmoja kati yetu amekula. Au mwingine asema bwana, tusile, wacha tusubiri saa 6, tukija tukila tutakao tuunganisha moja kwa moja. Kwa ufupi ni kwamba kila mmoja atakula kwa hii siku. Namna Mwenyezi Mungu anavyoturuzuku sisi sote kwa jumla ulimwenguni, Saidina Ali amwambia huyu bwana, namna hiyo hiyo ndivyo atakavyowahesabu Mwenyezi Mungu watu wote kwa wakati mmoja. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba huanza maumbaji na yeye ndiye ambaye kwamba huregesha maumbaji, na kwake ni vyepesi vitu kama hivyo, wepesi sana. Mwenyezi Mungu ndiye anayeumba, ndiyo anayemuanza mwanadamu kumuumba, kisha yeye ndiye atakayemregesha mwanadamu katika umbile lake la mwanzo. Waman nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, anayepewa umri ataregeshwa, atapunguzwa katika umbile lake. Wewe ulikuwa una nguvu miaka 4 nyuma, ulikuwa una nguvu, lakini saa hii kadri unavyokwenda nguvu zenda zikipungua. Yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, huanza maumbaji kisha akayaregesha tena ile maumbaji. Yule yuwakuwa, huyu yuwafa, huyu amemuanza kumuumba, yule kule yuamalizikiwa maisha yake. Hivi ndivyo namna Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyoyapeleka mambo, lakini tuambiwa wa huwa ahwanu alayhi, hayo yote yafanyayo Kwake ni kitu kipesi, maanake ni muweza. Wa kullu shay'in, mwenye kusema sema kila kitu, mahma adhuma, kitakavyokuwa kikubwa unavyokifikiria wewe, fahuwa ala Allahi ta'ala hayyin, kwa Mwenyezi Mungu kitu hicho ni kidogo sana. Kila ambacho kwamba wakifikiria wewe ni kizito, basi kwa Mwenyezi Mungu kitu hicho ni chepesi. Na iangalie mifano Qur'an namna inavyotueleza namna binadamu walivyokuwa wafikiria kwamba huu ni uzito, na namna Mwenyezi Mungu alivyoleta lile jambo akamuonesha mwanadamu hili ni jepesi kwangu. Qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an yatutolea historia ya Nana Maryam alayha salam. Mama Maryam akili zake na upeo wake ulikuwa umwambia ili mwanamke aweze kupata mtoto ilikuwa lazima kwake yeye kwa fikra zake na maono yake na upeo wa ujuzi wake Nana Maryam ni kwamba mwanamke lazima awe atalala na mwanamume ndiyo kupatikaniwe mtoto. Hii ndiyo akili ya mwanadamu upeo wake unapofika, na kila mmoja kati yetu hivi ndivyo wanavyoamini kwamba mimi sitoweza kupata mtoto peke yangu kama baba, na mama naye hatoweza kupata mtoto peke yake kama mama. Lazima watu wawili waungane, mama na baba, kupite tendo kati yao, ndiyo tendo lile liyo litaleta natija ya kuungwa kizazi. Na Maryam, Qur'ani yatuambia wadhkur fil kitabi Maryama, kumbuka katika kitabu cha Maryam. Ametoka akaenda mbali kule, Jibril alayhi salam akamfuata kule. Na Maryam alipomuona yule bwana amekuja katika umbile la kibinadamu, alipomuona akasema inni a'udhu birrahmani in kunta taqiya. Jibril akamwambia innama ana rasulu rabbik, mimi ni mtumishi nimetumwa na Mola wako, liahaba laki ghulaman zakiya, nikupe hiba ya kijana mwema, kijana mtakatifu. Qalat, Maryam akamjibu Jibril akimwambia anna yakunu li ghulamun, vipi mimi nitakuwa na kijana, walam yamsasni basharun, wakati sijaguswa na mwanamume, walam aku baghiya, wala sijakuwa ni mwanamke msherati. Kwa hiyo upeo wa ujuzi wa Mama Maryam ni kwamba ili yeye afikie mahali kupata mtoto lazima awe atalala na mwanamume, ima awe ni kwa ndoa au kwa uzinifu, lakini lazima kuwe kutapatikaniwa kitendo cha kuungamana na kujamiiana mwanamume na mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamtoa na Maryam katika uwezo ule, amfikishe katika uwezo wa kwamba Mwenyezi Mungu hahitaji sababu kutengeza jambo. Mwenyezi Mungu hahitaji kitu kutengeza kitu. Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, hahitaji mawingu kuteremsha mvua. Mara ngapi twashuhudia sisi tuambiwa ya kwamba mawingu yanayotengeza mvua ni zile nimbus clouds. Mara ngapi twashuhudia mvua ya mwaika na jua la waka? Ukiangalia juu hakuna wingu ambalo kwamba la kwambia kwamba hili wingu ndio literemshalo mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji kitu kufanya kitu kingine. Sisi wanadamu twahitajia hiki kutengeza hiki, twahitajia kitu fulani kutengeza kitu fulani, lakini Mwenyezi Mungu yuko juu zaidi ya hapo. Jibrili amjibu amwambia, kadhaliki qala rabbuki, hivyo ndivyo alivyosema Mola wako, huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Mama Maryam ambeba kijana bila ya kulala na mwanamume. Alipokuja kuzana na Maryam, amembeba mtoto kuenda naye kwa jamaa zake, wamuuliza anna laki hadha, huu mtoto umemtoa wapi wewe? Hatuja kuona tabia za wanaume. Fa asharat ilayhi, Mama Maryam akamwashiria, akawashiria yeye, muulizeni mwenyewe huyu mtoto atajieleza. Saidina Isa akazungumza na akajieleza.
Almuhimu ni kwamba uweza wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ukampatisha Mama Maryam mtoto bila ya kulala na mwanamume yoyote. Mama Maryam amejifungua peke yake, hakuhitajia mkunga wa kumfunguza na kumpitishia mazazi. Lakini leo sisi mtu atazaa, mke atashika ujauzito, akifika mwezi wa 8, mwezi wa 9 pale karibu na kujifungua, anaenda kwenu mama, manake hapa sitoyaweza mimi. Umeyaweza hayo ya kuleta mtoto, lakini kuja kumsaidia mwenzako hapa kulipofikia huwezi tena, wamregesha kwao. Ndio fikra za Uswahilini kwamba mtu lazima aende akazalie kwao. Ewe basi angepata mimba huko huko kwao akazalia huko huko kuliko mtu wewe shughuli ipitie kwako, kisha baada ya kuwa mazito sasa huyawezi wape watu. Singelipitisha hili la kwanza, lisingekuja hili la pili. Almuhim, Mola Subhanahu wa Ta'ala uweza wake uko juu ya kila ambacho kwamba sisi twafikiria hiki chaweza. Akajifungua Mama Maryam bila ya kupata kulala na mwanamume. Uzair, huyu ni bwana katika mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Mayahudi. Mayahudi walidai kwamba Uzair ni kijana wa Mwenyezi Mungu. Qalat alyahudu Uzairun ibn Allah. Mayahudi walisema kwamba Uzair ni kijana wa Mwenyezi Mungu. Manasara nao wakasema kwamba Almasihu ibn Allah, Isa naye ni mwana wa Mungu. Maneno yao wenyewe wanasema. Uzair huyu alipotoka yuwasafiri akafika kwenye mji fulani, ule mji wachomeka. Mji wachomeka, au akafika kwenye mji, ule mji ni kharabu, yani ni mji ulioharibika, hakuna mazao, yani mji umevunjika vunjika, nyumba magofu. Uzair akauangalia ule mji, kisha akaanza kujiuliza maswali. Qur'ani yatuambia au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, yule alopitia kitongoji kijiji fulani, alipoiona ile hali ilivyo, ule mji ulivyo, ima wachomeka au ule mji umeharibika, ni mji kharab, mji magofu, majumba yameharibika. Qala, akajiuliza Uzairi katika nafsi yake, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi Mwenyezi Mungu atauhuisha tena huu mji baada ya kuharibika namna hii? Ajiuliza yeye, maanake mji ndio wachomeka huu, utahuika tena vipi au utakuwaje tena ulivyokuwa? Huu mji umekuwa gofu, utatengezeka vipi tena? Ina maana yeye Uzairi ilikuwa upeo wa ujuzi wake ni kwamba kitu kishachomeka au mahali pakishakuwa ni mji ulogurwa, haufai tena huu, kuja tena kudevelop ni vigumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakakuweka kwenye moyo wa huyu bwana sifa ya kuwa Mwenyezi Mungu ni muweza. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfisha, akamuua huyu bwana miaka 100. Akafa yule bwana. Siwajiuliza wewe kwamba Mwenyezi Mungu atautengezaje huu mji, atauhuisha vipi baada ya kuharibika? Sasa kabla sijautengeza huu mji, hata nikuoneshe wewe. Mwenyezi Mungu akamfisha yule bwana miaka 100, kisha akamfufua. Uzair akafa miaka 100, kisha alipokuja kufufuliwa, qala, akauliza. Qur'ani yatuambia kwamba huyu bwana akaulizwa, kam labithta, umekaa kiasi gani wewe? Yasema labithtu yawman au ba'da yawm, mimi naona nimekaa siku moja au baadhi ya siku. Labda wakati yuanguka kulala kwake alianguka jua la zama, siku yuainuka akainuka jua la chomoza. Sasa akaona labda nimelala usiku mmoja au nusu siku. Labithtu yawman au ba'da yawm, nimekaa mimi labda siku moja au nusu siku. Qala, akaambiwa ya kwamba bal labithta mi'ata amin, wewe katika huu usingizi wako na hichi kifo umekaa miaka 100. Lakini fanzur ila ta'amik, angalia chakula chako ulichokuwa umebeba kwenye safari. Alikuwa yuko safarini, ambeba chakula na ana punda wake. Angalia chakula chako, washarabika, na angalia na kinywaji chako, lam yatasanna, havijaharibika. Sisi leo tukiweka maji baada ya siku mbili itakuwa imeshatengeza viburunzi vile maji yameharibika. Kiweka chakula chako kama si frijini au umekiweka vizuri katika preservation, baada ya muda fulani chakula kile itakuwa chatoa nyute, kishaharibika.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonesha Uzair uweza wake. Umekaa miaka 100 wewe katika huu usingizi ulolala, lakini chakula chako kiko vile vile na maji yako yako vile vile ulivyoyaacha. Wanzur ila himarik, kisha muangalie punda wako sasa. Punda akawa ameoza, ametakaria kabisa, ni mifupa imebakia. Cha ajabu, maji yako sawa, chakula kiko sawa, lakini punda ameoza. Walinaj'alaka ayatan linnas, tutakufanya wewe ni muujiza kwa watu. Wanzur ila al'idhami, angalia sasa hii mifupa ya huyu punda wako. Kaifa nunshizuha, tutakavyoiungaunga hii mifupa isimame tena. Uzair alimuona punda wake namna anavyosimamishwa mifupa, inavyovishwa vishwa nyama, mpaka akageuka akawa ni punda kamili, yuko hai na akatoa sauti. Thumma naksuha lahma, namna mifupa itakavyovaana kisha tuivishe nyama. Falamma tabayyana lahu, ilipombainikia wazi Uzair kwamba amemuona punda alikuwa ni mifupa huyu, amemuona punda alikuwa ameoza huyu punda, kisha mpaka punda akasimama, mifupa ile ikaja ikavishwa nyama, mpaka punda akawa kamili, yuko hai na akatoa sauti, imembainikia wazi. Qala, akasema wakati huo ya kwamba a'lamu, najua mimi, anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wewe wajiuliza kuhusu huu mji kwamba nitautengezaje? Ameuliwa wewe, lala miaka 100, kisha ulipokuja kuenuka sasa waoneshwa kitu ambacho kwamba hakiingia akilini. Punda aoze, mifupa imetakarika, lakini maji na chakula iko vile vile. Kama wale ashabul kahf, vijana saba wale, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Hawa vijana walipoona kwamba watafutwa na hawatakikani kufanya ibada ya tauhid, wakakimbia wakaingia kwenye pango. Walipoingia kwenye pango pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalaza miaka 300. Wamelala vijana wale. Serikali zaja zikija, apita mfalme huyu mpaka mfalme mwingine, pesa ikabadilika mpaka pesa nyingine, wao wako vile vile walivyokuwa. Historia yatuambia kwamba vijana saba wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwabadilisha wakigeuka kwa mwaka mara mbili, lialla taakulahumul ardha, ili wasiliwe na mchwa. Kawa wanageuka kwa mwaka mara mbili, wanalala kuliani mara kushotoni, miaka 309 wamelala pale. Walipokuja kuamka, maanake waliingia ndani ya pango ni jioni, katika safari ya kukimbia adhabu ya mfalme ambaye kwamba hataki wale vijana wafanye ibada ya tauhid ya kumwabudu Mola peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Walipoingia kwenye pango, jua lazama. Asubuhi wakija wakinyanyuka, jua la chomoza. Fikra zikawaambia, tumelala jana jioni, tumeamka leo asubuhi. Kumbe wamelala pale miaka 300. Watu wakila wakija pale wasema, wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'ba. Mbwa wao yuko pale nje amenyosha zile dhiraa zake, amekaa yuwalinda kwenye mlango wa pango. Wakitoka lakini wakaona badiliko, huu mti tukiingia pana mti hapa, mbona mti umeoza? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao walivyoingia wako vile vile, hawakutoka mvi, nyama zao yani wako vile vile walivyoingia. Kama walikuwa na miaka 41 walitoka na umri ule ule. Asubuhi wameamka, wampa mmoja wao pesa, katafute chakula. Nenda bwana, katafute chakula. Ib'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina. Ametoka yule mmoja ameenda kula, akitoa ile pesa dukani, ile pesa ni ya karne 3 zilizopita. Shangaza, wataka nini? Nataka mkate labda na sukuma na maziwa. Hii pesa yani hata si ya Kenyatta wala si ya mkoloni, zamani zaidi ya hapo. Wewe wapi wewe? Nyumbani alikokuwa yuko kutambua ni nyumbani, akifika wale alowaata ni watoto, ni mababu, tena mababu wa mababu, watu wanzeeka.
Ule mji sio kabisa ambao kwamba waliuacha, lakini wajiuliza, sisi tumeingia jana hapa tukaamka siku ya pili, mbona tena huu ulimwengu mbadilika ghafla hivi? Ndio akija akishikwa, ikitafutwa pesa mpaka kwa mfalme, mfalme ambadilika, mpaka mfalme nao pia ikawa si yule wa zamani mwenye kuadhibu watu. Walipoingia ndani ya pango, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akawaua moja kwa moja vijana wale. Wakiingia waona vijana saba wamelala wale na familia zao, wakawakumbuka, wakapajenga msikiti pale kukumbuka kwamba hapa kuna vijana saba waliingia kwa kukimbia unyonge na udhalilifu wa watu kuja kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Almuhim, Uzair naye pia akafishwa miaka 100 alipokuja kufufuka na kuenuka, ajiona mela siku moja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aja kumuonesha uweza, kumuonesha namna Mwenyezi Mungu anavyomtengeza punda mpaka akawa wakati maji na chakula chake hakijaharibika wala kuchacha wala kuoza. Mwenyezi Mungu ni muweza, ndugu zangu. Aweza mtu akawa ni mwanachuoni katika familia, aweza mtu akawa na ilmu katika jamii, lakini familia yake isimuamini yule, lakini watu wa kando wakawa wako tayari kufa kwa ajili yake. Uweza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alijaribu awezavyo ami yake Abu Talib angalau atamke shahada. Mwenyezi Mungu amwambia, wewe huwezi muongoza umtakaye, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumuongoza anayemtaka. Huu ni uweza wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Qayyim al-Jawzi, Al-Imam Ibn Qayyim asema al-qadiru alladhi likamali qudratihi, muweza ambaye kwamba kwa ukamilifu wa uweza wake, yahdi man yasha, humuongoza amtakaye, wa yudhillu man yasha, na humpoteza amtakaye, wayaj'alu almu'mina mu'mina, na humjalia yule mwenye imani akawa ana imani, walkafira kafira, na akamjalia asokuwa na imani hana imani, walbirra birra, na akaujalia wema kwamba ni wema, walfajira fajira, na akaujalia uovu kwamba ni uovu. Kuna watu ndugu zangu, hata ukazungumza naye vipi, hata ukamweleza namna gani, hata akaitiwa watu gani kuja kuedhewa na kuambiwa, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu ushapita kwamba huyu amepinda, hatopinduka wala hatonyoka tena, hata ukajaribu vipi. Na kuna uwezo wa Mwenyezi Mungu umepita mahali ya kwamba huyu bila hata ya kuelezwa, bila hata ya kufanuliwa, Mwenyezi Mungu ashamuongoza na ashamnyoshea njia ya kuongoka. Tuambiwa katika historia na katika Israiliyat ya kwamba Israeli aliwahi kutumwa siku moja, aliwahi kuulizwa, ushawahi kutoa roho ya mtu wewe na ukawa una sikitiko, yani wamtoa mtu roho lakini wamsikitikia, wamuonea huruma? Akasema naam, nishawahi. Sema wakati gani? Anasema kuna siku nilitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kumtoa roho mama kwenye pango. Mama ametoka zake na ujauzito misituni, akaingia kwenye pango kulala. Sema nimekwenda kumtoa roho ule mama, ashamzaa mtoto, mtoto yuko pale kando yualia, hata kitovu chake akija katika. Mwenyezi Mungu anaambia kamtoe roho yule mama. Sema ni amri naitekeleza, lakini naisikia ile sikitiko ambayo kwamba yaniingia katika moyo wangu. Huyu mtoto tatokaje hapa? Hakuna jirani, hakuna mtu karibu, lakini kwa kuwa ni amri wacha nitekeleza. Sema namtoa mama, namsikitikia ule mtoto. Akaulizwa, je, ushawahi kutoa mtu roho na ukawa unakuogopa? Sema naam, nilitumwa mahali kwenda kumtoa roho mwanachuoni. Kifika ile haiba aliyokuwa nao ya ule ucha Mungu, nilikuwa na uoga wakati wa kumtoa, nilikuwa na utisho fulani wakati namng'oa ile roho yake. Kisha akaulizwa, wamjua huyo mwanachuoni nani? Sema la. Sema huyo mwanachuoni ambaye kwamba mpaka ulifikia mahali ukawa una kule kuogopa na kuingiwa na babaiko, ni yule mtoto uliomuata kwenye pango kule ukamtoa roho mamake. Katika uweza wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, umeenda kumtoa roho mama, Mwenyezi Mungu ampitisha ni misafara au ni watu gani wameingia, wamuokoa mtoto wakaenda naye, wakamtoa mama maiti, wakaenda wakazika mtoto, akalelewa, akaja kuwa mwanachuoni mkubwa. Waja kumtoa roho wewe tena, wasikia babaiko kwenye roho kwamba kwa ilmu aliyokuwa nayo, kwa ucha Mungu aliyokuwa nayo, mpaka babaiko ya kupata babaiko katika kumtoa roho yake. Kule ulimsikitikia yeye wakati wa mtoa roho mamake. Leo waja wewe tena wasikia babaiko wakati wa kumtoa roho yule kijana. Almuhimu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo.
Wala usiupime uweza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa akili za kibinadamu, usiupime. Tuambiwa katika historia asema kuna bwana mmoja alikaa kwenye darasa kama hivi, mwenye kuzungumza azungumza kuhusu uweza wa Mwenyezi Mungu kama tunavyozungumza. Asema wakati yule bwana azungumza kuhusu uweza wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yule bwana yuko kando pale amekaa kwenye kipia cha msikiti, kwenye kiguzo cha msikiti, asema huyu Mwenyezi Mungu ana uweza gani? Hivi mimi mwanamume kwa uweza aliokuwa nao aweza kunibadilisha nikawa mwanamke mimi? Yaani yaupima uweza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fikra za kibinadamu zake. Sasa Mwenyezi Mungu atakumuonesha mfano. Wakati ajiuliza maswali yale katika akili, Mwenyezi Mungu akampa usingizi, akapotea kwenye usingizi. Wakati hutuba yaendelea au mawaidha yaendelea, akapata usingizi kiasi fulani. Wakati amelala kwenye usingizi ule, Mwenyezi Mungu akamletea ndoto. Yuaota ndotoni ankuwa mwanamke mpaka ankuja kuposwa. Yuko ndotoni, watu wamekuja kutoa posa, mpaka akaolewa, mpaka ndo siku ya nikaha, nikaha ikapita, ndiyo ashapambwa apelekwa kwa mume wake, akaingia ndani ya chumba, ndiyo mume yuingia kuja kushika nyumba. Akiingia yule mume wake ndo ashavua nguo, aona ile maumbile ya kiume, na yeye ni mwanamke, lakini ndotoni safikiria ndo nataka kuingiliwa mimi hapa, yani na niko ndotoni na naingiliwa hapa, manake ndo usiku wangu wa kwanza wa ndoa hunu. Ashtuka ghafla, asema naamini Bwana Mwenyezi Mungu ni mweza, nimeamini Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo. Yaani Mwenyezi Mungu anakuambia tu ndotoni naweza kukupeleka ukawa mwanamke wewe. Hata hajaulizwa wala hajaambiwa sema, mwenyewe alinyanyua mkono akasema naamini kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Manake ndotoni ampeleka mahali mpaka nishaposwa, nishaolewa, mpaka bado kidogo niingiliwe. Ah, Mwenyezi Mungu ni muweza. Kwa hiyo usiupime uweza wa Mwenyezi Mungu ndugu yangu Muislamu kwa akili za kibinadamu. Lakini kaa ukijua katika akili yako na katika fikra zako ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo katika maisha. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema yatwi Allahu azza wa jalla as-samawati yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu atazikundakunda hizi mbingu siku ya Kiyama kwa nguvu zake. Thumma ya'khudhuhunna biyadihi al-yumna, kisha atazitoa hizi mbingu baada ya kuzikunda kwa nguvu zake. Yaqulu, kisha Mwenyezi Mungu aseme ana al-malik, mimi ndiye mfalme. Aina al-jabbaruna aina al-mutakabbirun, wako wapi majabari, wako wapi wenye kibri? Mimi ndiye mfalme leo. Hizi mbingu unazoziona ambazo kwamba huzioni mwisho wake, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, yauma natwi samaa katayyi sijilli lilkutub, hizi mbingu zitakundwa kundwa kama namna mtu anavyokunda kunda karatasi ya kitabu, ukitafuta mahali ukaiweka. Basi ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atazikunda kunda hizi mbingu siku ya Kiyama kwa uweza wake. Wayatwi al-ardha bishimalihi, kisha azikunde kunde na ardhi pia kwa nguvu yake. Thumma yaqulu, kisha aseme tena anal malik, mimi ndiye mfalme. Aina aljabbaruna aina almutakabbirun, wako wapi majabari, wako wapi wenye kibri? Hii ardhi ambayo kwamba leo twatimba twatoa kila kitu, maoili yako huko, yako kila kitu huko, madhahabu na mafedha na kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuzikunda kunda kama sura unavyokunda karatasi ya kitabu, ukaitafutia mahali ukaichoma au ukaitafutia mahali ukaiweka. Ndiyo namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uweza wake atazikunda kunda mbingu na ataikunda kunda ardhi. Si ndugu zangu, tukae tukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo, wala usimpime Mwenyezi Mungu uweza wake. Kuna kipindi watarajia jambo wewe umeomba dua, Mwenyezi Mungu kwa uweza wake huja akakupa dua yako ama akakujibu dua yako katika wakati ambao kwamba hukutarajia wala hukujipanga. Ulikuwa watarajia ukiomba leo kesho ujibiwe. Mwenyezi Mungu akakuweka akampigisha sahau alokutenda, na wewe uliotendwa pia ukapigwa na sahau. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uweza wake ukaona yale uliokuwa yaomba yaanza kuingia katika system unaotaka wewe, kwa uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zungukeni ardhini. Qur'ani yatuambia afalam yasiru fil ardh, hivi hawatembei hapa ardhini watu? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, Wakaangalia mwisho wale waliokuwa kabla yao, wakanu ashadda minhum quwwa, walikuwa na nguvu zaidi kina kaumu Adi na kina kaumu Thamud. Wama kana Allahu liyujiza, Mwenyezi Mungu haikuwa yamshinda, hawakumshinda Mwenyezi Mungu pamoja na uwezo waliokuwa nao. Wale kina kaumu Adi na kina kaumu Thamud walikuwa hawajengi nyumba hizi tujengazo sisi. Wale walikuwa tafuta jabali kubwa, watanhituna aljibala buyuta, wanakwenda kuchonga chonga majabali ndio nyumba zao waishi humo. Wenyewe wakijisifu wakisema sisi ndiyo wenye nguvu katika ardhi. Na Mwenyezi Mungu alipotaka kuangamiza alituma upepo. Jibril ameenda akawapiga kelele, walipigwa kelele zikatoboka tundu za masikio yao, ikawa hawasikiani. Wakaona hata kama hatusikii lakini tutafanya mambo yetu. Walipokuwa hawasikii wamezidi, Mwenyezi Mungu alituma upepo. Alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa kadhaba thamud wa adun bilqari'ah fa amma thamud fauhliku bitaghiya wa amma adun fauhliku birihin sarsarin عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. Suratu Haqa mwanzo mwanzo Qur'ani yatuambia kwamba kuna watu walikuwa hawasikii vijego. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia upepo. Upepo ule ukawa ukiingia kwenye mdomo watoka na sehemu ya nyuma na matumbo na kila kitu, wabakia huna kitu ndani, waanguka. Ajazu nakhlin khawiya, kama vile kiguzo cha mtende ambacho kwamba katikati hamna kitu, kimeanguka. Hivyo ndivyo namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaadhibu hawa watu. Abrahatul Ashram aliyetaka kuivunda Al-Kaaba, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil, walikwenda wakaangamizwa na ndege ababil, vijindege vidogo vidogo, tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Pamoja na nguvu waliokuwa nayo, walikwenda wakaangamizwa na kitu kidogo sana ambacho kwamba hawakutarajia, ndege. Namrudh aliangamizwa na nini? Mbu. Mbu alikuja akaingia katika kichwa chake akawa yasumbua huko ndani ya kichwa, zunguka huko apiga, akamweka askari maalum kwamba wewe, mimi nikikuashiria na ili gongo, ukisikia nakwambia hapa gonga kidogo. Na kadri siku zinavyokwenda ule mbu yasumbua, aliuliwa na askari wake. Kila siku magongo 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 mpaka amekufa mbu. Ndugu yangu, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna ajuaye majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yeye mwenyewe peke yake. Ile tonge yako ya sima ambayo kwamba kila siku ukiichocha na mtuzi wasikia mashaallah sima imepikika, hiyo hiyo inaweza kuwa ni adui yako siku moja, au jeshi la kumaliza uhai wako. Usipime uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Message yangu ambayo ningependa ifike ndugu zangu kwenu, kila mmoja ana matakwa yake kwa Mwenyezi Mungu, kila mmoja ana dua zake yuziomba kila leo, kila siku. Kaa ukijua Mwenyezi Mungu ni muweza wa kufanya kila utakalo, lakini atakufanyia kwa wakati atakao yeye na kwa njia ajuazo yeye, kwa hikma zake na kwa uweza wake. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.